Midaba wewe, you again. Kwambaje yani? Unataka kunikimbia? Wewe!
Shemshenga, Shemshenga.
Shalida. Natoka naenda kuchukulia chakula eh? Unatakiwa ule Shalida, Shalida, Shalida. Unakula chakula gani Shalida?
Chochote.
Shalida. Damu unakunywa? Nakutania Shalida. Shalida, Shalida, Shalida. Nakuletea chakula. Naenda narudi sasa hivi.
Asumani, tulia. Kijana, unaweza ukaenda, ila tabia yako unaoifanya chafu ya kuchafua watoto wa watu, achana nayo. Leo umepona, lakini itafika siku nyingine utaangamia. Unaweza ukaenda.
Asante mzee. Fresh.
Yaani wewe. Yaani mshukuru profesa wewe mtoto wewe.
Asumani,
Anawa profesa ni
Asumani, hebu tulia kwanza, kaa chini.
Mimi nakaa. Tena nini profesa yule mtoto yule yule. Saa mimi kamharibu mdogo wangu mapenzi kamdanganya danganya yule mtoto Salaima yule kachizika, unaambiwa mpaka shule ile hajasoma, yuko nyumbani tu kwa sababu ya yule mtoto Midaba Ngulo wewe. Oh, Midaba wewe, Midaba wewe. Haina noma.
Asumani, unajua siku zote mambo ambayo yamepita yaache yapite, sawa? Ni sawa sawa na jani tu la mti likidondoka kutoka juu kuja chini halina maana tena, sawa sawa na haya.
Haya mambo hayana faida, hayana maana, hayana tija yoyote kwako. Kwa hiyo achana nayo. Nimetoka nyumbani kwangu nimekufuata wewe ili kuja kukueleza haya, sawa? Yako mengi sana ya kuongea. Twende nyumbani tukaongea zaidi.
Haina shida. Kwa hiyo tunakula hii au tunapita hivi?
Nyumbani ni huko.
Huko tukipita sina nakutana na wale mtoto nitamkanda yule.
Ameshafika mbali.
Haya, profesa. Yaani mtoto.
Shikamoo baba.
Mara bodamu.
Sijambo. Shikamoo mama. Baba, ndio nimekuja kufanya usafi, maana nataka nihamie usiku. Alafu nataka nikupatie ile kodi yako ya miezi 6.
Sasa ningekipangisha je? Ha? Wewe vipi? Ah, nenda kasafisha tutamalizana mimi na wewe, nenda.
Haya baba, asante.
Yaani huyu binti mimi namuonea huruma. Kaja kwa huyu fisi. Kajileta mwenyewe buchani. Ha!
Mama Janet, sitaki ugomvi na wewe. Ulishaniacha na maisha yangu, niko na watoto wangu, sitaki. Nakwambia kabisa hivyo.
Yule kaja kuchinjwa kwa wewe usokwa. Alafu sikiliza nikwambie. Mimi wala sijafuata haya maisha yako haya. Ila nimekuja kwa hili binti yangu mimi Janeti. Hebu niambie, utamwandikisha lini hivi vimalimali vyako hivi ulivyokuwa? Mali zako zote nazijua. Nataka umwandikishe binti yangu mapema. Umesikia baba?
Wewe unatakaje?
Niambie.
Unatakaje?
Mwandikishe mali mapema, kila mtu afe na chake.
Kwa hiyo hicho ndio kilichokuleta.
Aswa
Sasa kwa taarifa yako, mimi mali zangu zote hakuna mtoto wangu hata mmoja atakayepata, kwa sababu nilijua hilo. Sitaki mimi siku nimekufa wanangu waanze kugombania mali. Mali zangu zote mimi nimeziandikisha kwa watoto yatima, basi. Labda tu hilo la muhimu hilo lilokuja kumchukua mwanako kwenda kumuozesha. Alhamdulillah, Mungu huyu ameniona. Janet anaolewa.
tena usinitishe. Nimekuja kumchukua binti yangu niende nikamuozeshe kwa mwanamume mwenye hela zake.
Nicheke mimi doni. Salaima njoo usike malimwengu dada yako huku Janet anaolewa. Sasa sikiliza. Mimi naomba kadi ya mwaliko. Msinikose mwaliko nije kucheza lumba, mwanangu binti yangu anaolewa.
Sikiliza. Hivi akupe nani wewe kadi ya mwaliko? Wewe mtu mwenyewe una akili hata kidogo kichwani hapo ulipojielewi. Nani atakupa kadi ya mwaliko?
Mimi
Nani? Wewe una akili wewe.
kwanza mimi nashangaa. Labda useme tu umekuja kumchukua mwanao akabadilishe madanga tu, maana huku watu wamemchoka akadanga. Hivi wa kumuoa yule Janet nani yule? Nani na tabia zake zile?
Sipendi kulifukania binti yangu. Binti yangu nitamuozesha. Na hapa mimi ukiniona nimekuja nafuata mali za mwanangu.
Mimi nina akili zangu timamu kabisa, ila kwako wewe sina akili hata moja. Wewe umenimisi sana mimi.
Mimi nikumisi wewe? Wewe. He, kubwa jinga wewe nikumisi mimi. Hey! Utakuwa chizi basi. Aka.
Asumani, unajua njia ya mafanikio siku zote haiwezi ikanyooka tu hivi. Lazima itakuwa na kona kona nyingi, utakutana na visiki, miba, mawe, ili mradi tu misukosuko mingi sana. Na yote hii ni kutaka kukukatisha tamaa usiendelee na vitu uliokuwa nayo. Labda nikwambie tu, Sharifu kama nilivyokuambia, ana akili hata kidogo. Hawezi kupambana na wewe debe tupu. Kwa hiyo anatafuta namna gani atakushinda katika vita iliyokuwa mbele yako. Sasa hivi wamemleta mtu anaitwa Shemshenga. Huyu Shemshenga ukimwangalia ana tofauti nawe hata kidogo. Ulivyo wewe yuko hivyo hivyo.
Tofauti yeye kwamba ni mtu mmoja mkorofi mkorofi, yani bangi si bangi, yani aeleweki eleweki, lakini anafanana kila kitu.
Profesa samahani. Kwa hiyo huko ujinini huko, sawa? Kuna kuwa na watu wengine yani wanafanana na sisi binadamu huko ujinini au inakuwaje?
Majini wana uwezo wa kuvaa sura na umbo la mtu alikuwa duniani hapa, na wakaja duniani ili kumharibia mtu ambaye anafanana na yeye, na ndicho kilichomleta huyo Shemshenga. Huyu Shemshenga alikuwa kifungoni huko ujinini, na kifungo chake kilikuwa kijakamilika bado, ila Sharifu akishirikiana na Shakil wamefanya mbinu zao za kijinijini wakamtoa ili mradi aje hapa akuharibie wewe. Sasa usikate tamaa, pambana. Shida yao ni hiyo pete uliokuwa nayo wewe. Hiyo pete ujinini ndio kila kitu, ndio pete inaweza kufanya majini wakatamba wakafanya uchawi wao kila kitu mauzauza duniani kwa kutumia pete hiyo. Sasa huko walipo huko wanafeli, kwa sababu kila baada ya miaka 10,000 inabidi wafanye sherehe, sio wafanye nini kwa kutumia hiyo pete. Na sasa hivi miaka 10,000 imeshafika, wanashindwa kufanya kitu chochote, hivi nguvu zao zinazidi kuisha. Kwa hiyo jihadhari, chunga hiyo pete, ilinde kama unavyolinda mboni za macho yako, hakikisha hawaipati, kwani wakishaipata tu umekwisha Asumani kijana wangu.
Shadida! Atakuliwa. Shadida! Shadida! Shadida atakuliwa. Anakuja Shadida. Shadida anakuja. Anakuja. Anakuja Shadida. Yobo. Shadida anakuja. Shadida anakuja Yobo.
Yobo, kuna nini?
Mkyo. Mkyo.
Yaani ninavyokuambia mama, sisi tuko kwenye mihangaiko yetu. Katika pita pita zetu, yani huwezi amini. Tumekutana na Shadida, yani Shadida huyu hapa mbele yetu Shadida ni Shadida mama.
Nini? Shadida si amefariki jamani? Shadida gani mnamzungumzia nyie?
Kwa macho yangu. Nimemshuhudia Shadida kwa macho yangu. Shadida hajafa. Hajafa. Yobo. Nisaidieni. Nisaidieni jamani, nisaidieni.
Yobo, mimi mbona sielewi jamani, mnanichanganya ujue mimi sielewi. Kwani
Mama, bosi, mimi acha nifike nyumbani kwanza.
Usiondoke hata hatari, usiondoke. Usiondoke. Usiondoke.
usiondoke Yobo na kuomba. Sasa unaondokaje, unamwachaje kwa hali hii aliyokuwa nayo? Jamani, Baba Jaki, kwani imekuwaje?
Tarudi.
Yobo. Yobo, mwambie Shadida. Mwambie Shadida nakuja kumuua tena. Nakuja kumuua tena, siwezi kumwacha. Hauwezi, siwezi kumwacha Shadida, nakuja kumuua tena. Yo. Namuua.
Nini Baba Jaki? Kwa hiyo ina maana Baba Jaki kweli kamuua Shadida na baba yake?
Ah, ndio maana hapo nimepata kitu hapo. Kwa sababu gani unajua? Mimi nilikuwa kwenye zile harakati zangu nikakutana na Shadida. Namuona ule kule, nataka nimfuate. Hii kikapita kitu mbele yangu. Kashangaa wote izisi ile nataka kupiga kule jicho, nasikia huku naona yani na sense kuna mtu anaibiwa huko. Sawa. Nikabidi niende nikafanyaje, nikamsaidia, nikamwacha Shadida wangu. Ah, sasa wewe nikamsaidia. Kwenda kule natokea tu hivi naona koba linanukia usoni, nalidaka nachungulia. Amadi mwizi huyo. Nani? Mimi mbio tena kama unavyonijua miguuni kidogo niko sawa. Kimbia kimbia kimbia, hapa pete nisaidie hapa nitakufa, maana ile mijitu ilikuwa inanitumulia kisogoni. Nikazama kwenye ukuta, ngatokea sehemu nyingine. Ndo huku na kule, huku na kule, napita huku hii nakutana na ule mtoto ule mtoto midabangulo yule pale yule. Oya we, Nakwambiaje profesa, ni pasipo na wewe leo mimi ningetaka nimkande yule, anataka kuniharibia mimi mdogo wangu ajaenda shule asomi kwa sababu yake yeye, mambo mapenzi mapenzi, yule mtoto yule ningetaka nimfumue yule leo bila kukutana na yeye, haki ya Mungu.
Acha sasa hapo hapo hilo begi ambalo ulishoka lidaka, hizo ni hila za Shemshenga.
Ah.
Na kuhusu Shadida, amesharudi duniani, ila bado akili zake hazipo sawa.
Nimemuona.
Na huyo Shemshenga ameshamchukua Shadida kamuhifadhi, yupo chini ya himaya yake. Kwa hiyo pambana, pete ndo kila kitu kwako. Ukiitumia vizuri, ukitaka pete inavyotaka kufanya, utafanikiwa na hii vita tutashinda bila shida yoyote, Asumani. Kwa hiyo hata Shadida alivyomwona, japo kumbukumbu zake hazijakaa sawa, lakini baada ya kumwona mimi ndo Asumani, akasema kama anamkumbuka, na akahisi huko anapoenda ataenda kupata faraja, upendo na amani, lakini hapana, ni kinyume chake, ataenda kuteseka.
Nimekuelewa profesa, sasa nafanyaje?
Muhimu, swali zuri sana. Unachotakiwa kijana wangu ni kufunga siku 3, asubuhi, mchana na usiku, bila kula kitu chochote. Na usiku wa saa 6 amka, hakikisha unafanya ibada, lia mbele ya Mwenyezi Mungu akusaidie. Shadida atarudi katika hali ya kawaida na atapona kabisa.
Profesa, hapo kwenye ibada hapo sawa, tafanya ibada, ila hapo kwenye kula, kwenye kufunga hapo siku tatu nisile kitu chochote hapo. Hilo zoezi linashindaga kipindi cha Ramadhani. Ila kwa sababu ya Shadida profesa, I swear to my Lord, tapambana nalo hilo, tafunga.
Inakubidi uweze. Na kitu kimoja muhimu nimekisahau, ukimpata Shadida basi huo mkono wako wenye pete huo, naam, mwekee kwenye paji lake la uso, alafu utasema tu Shadida pona, rejea katika ufahamu wako ukiwa na akili zako kamili kabisa.
Alafu
Basi hapo atakuwa ameshapona.
asante sana profesa kwa yote ulioniambia, ulioniagiza, nitafanyia kazi. Sawa. Mimi nifanya msafara, ila tu hiyo pete yako hiyo afanyie ibada majini au mwenyewe ifanyie ibada.
Hii pete siulizie, iache kabisa, itakutesa Asumani.
Profesa muongo, unataka kukompea tu na pete yako inaonekana kama ya kwangu. Sema asante profesa.
Karibu tena na tena Asumani.
Tatu kufunga.
Mmeniita, nimekuja kuwasikiliza.
Hongera sana Shemshenga, unaifanya kazi yako vizuri sana. Namuona Asumani anavyopata tabu, anahangaika kwa sababu yako Shemshenga. Unampatia sana Asumani. Nimekuita hapa Shemshenga ili ubaki na jini Shakili, mimi niende kwa Shadida, tena nikiutumia huo muonekano wa Asumani kidogo nikapate furaha ya moyo wangu.
Hilo jambo lako haliwezi kufanikiwa kwa sasa. Bila ya pete hauwezi kufanya chochote. Shadida kwa sasa hawezi kukusikia na wala kujaribu kumshika hautomshika, kwa sababu sasa hivi amerudi katika umbo lake la binadamu. Sharifu, umenisahau hilo?
Shadida amemchanganya sana Jini Sharifu na Shadida. Mashallah, mashallah.
Kibaka.
Asumani, Asumani Kibaka, kiboko wa mbio, tani akipita watu vilio, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani, hata hazina yetu haionekani, kwenda kuriza bwana kaiba Asumani.